Jumla ya kilo 4,562,071 za mbaazi zimeuzwa kupitia chama kikuu cha ushirika cha RUNALI katika mnada uliofanyika katika ofisi za chama hicho wilayani Nachingwea mkoani Lindi kwa bei ya juu ya shilingi 1805 na huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 1760. Mnada huo umefanyika Septemba mosi 2024 ikiwa ni mnada wa tano kufanyika tangu msimu wa mbaazi ulipofunguliwa, huku wakulima hao wakifurahia kuuza mbaazi zao kwa wakati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Jina naitwa Soleh Mohamed Ng'ombo. Kwa bei hizi kwa kiasi chake zinaridhisha kutokana na mazingira ambayo tulikotoka nayo. Make mbaazi ilifikia mpaka shilingi 100, yani kiasi kwamba watu wanakatishwa kabisa tamaa kulinawa kabisa zoezi hili la kulima zao lenyewe hili la mbaazi. Kwa maana hiyo tunashukuru sana kwa kiwango hichi.
Kwa jina naitwa Hassan Omari Lionjo, ni mwananchi wa wilaya ya Nachingwea, mkazi wa Nachingwea na kama Tangini. Tunalizika na bei tuliyouza kwa mnada wa tano kwa shilingi 1805 hadi 1760. Kwanza tunashukuru chama kikuu cha RUNALI kwa kutusimamia wakulima hasa kwenye mazao yetu, na tunalizika kwa bei hizi zinazotokea kwa usimamizi wa RUNALI. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Aida Hassani ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika RUNALI, chama ambacho kinawakilisha wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kama ambavyo umeuliza, leo tumepata bei 1805 kwa 1700 na hizo na 60. Bei hizi sio kubwa, lakini kiuhalisia tukirudi kwenye historia ya mbaazi, unajua ukichukulia juu juu utaona kama bei ndogo ukilinganisha na za mwaka jana, lakini mwisho wa siku pia kuna mabadiliko ya soko na nini, vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol, viko juu ya uwezo wetu. Sasa tukirudi kwenye historia ya mbaazi, nyinyi wenyewe wote mtafahamu. Kwanza, mbali na kazi yangu ya umeneja, mimi pia ni mkulima. Nimewahi kulima mbaazi mwaka 2017. Mbaazi tulikuwa zimefikia zinauzwa kilo shilingi 100 kwa kilo moja. Na historia ya zao la mbaazi ni zao ambalo kwetu sisi wakulima ni kama ni mazao ya ziada. Kule shambani unakuta tunatupia tupia tu, ukishakuja kuvuna, yani unalima korosho mbaazi unatupia tupia, unalima ufuta mbaazi unatupia tupia. Kwa hiyo ni zao ambalo ni kama vile zao la ziada. Kwa bei zilizopo ni ndogo, lakini ukilinganisha na gharama za kulima mbaazi, za kuanzia maandalizi mpaka unakuja kuvuna, bado kwa mkulima ni bei ambayo inamnufaisha. Ni ndogo sawa, lakini ni bei ambayo kwa mkulima inamnufaisha yule mkulima hasa ambaye analima mbaazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru, ukilinganisha mnada uliopita na mnada huu wa leo, bei kidogo zimeongezeka. Tuna matumaini kwa minada ya ambayo inafuata bei zinaweza zikaongezeka, kwa sababu soko si unajua kadri mazao yanavyozidi kupungua na bei ndio. Mpaka sasa ni mnada wa tano, malengo tuna dalili kubwa ya kuyafikia. Yaani matumaini ni makubwa sana kwa sababu tuna tani 20 na kilo 800. Kwa hiyo tumekadiria tani 22,000 na huu ni mnada wa tano, na tunatarajia kufanya minada zaidi ya 7. Tunaweza tukawa na minada 8 au 9, lakini minada 7 tutafika. Kwa hiyo kwenye hiyo minada mingine iliyobaki tunatumaini pale ambapo tulikuwa tumekadiria tunaweza tukavuka. Na kwa picha ndogo tu, mwaka jana tulikuwa tumezalisha tani 17,000, lakini mwaka huu tumeshapita kwenye kile kiwango cha mwaka jana.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Rashidi Ali Likongo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nachingwea, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya. Ni kweli kwa mara ya kwanza chama leo tumekuja kuangalia mwenendo wa uendeshaji wa minada ya zao la mbaazi kwa chama kikuu cha ushirika RUNALI. Huu ni mnada namba 5 kama ulivyotangulia kuzungumza. Ni mategemeo yetu na ni furaha kubwa kuona mnada huu umekwenda kwa uwazi.
Wananchi pamoja na wakulima wote walioshiriki katika mnada huu wameshuhudia mapinduzi makubwa ya uendeshaji wa minada. Na hili sasa ndo tunakuja kusema kwamba jambo lile la utekelezaji wa ilani wa kufanya kila kitu ambacho kinafanywa na serikali pamoja na vyombo vyake kuendeshwa kwa uwazi, kwenye eneo hili la uendeshaji wa minada ya mbaazi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo tulikuja kuona utekelezaji wa ilani, kuona namna wanunuzi wanavotoa bei kwa wakulima, na jambo limekwenda kwa uwazi zaidi. Lakini mwisho niendelee kuwapongeza chama kikuu cha ushirika RUNALI kwa kazi kubwa wanazozifanya, na sisi leo tumekuja kushuhudia yale yanayozungumzwa huko nje kwamba RUNALI bwana sasa wameimarika zaidi. Nasi tumekuja kushuhudia na tumeona kwamba namna ya uendeshaji wa shughuli zao RUNALI umekwenda vizuri zaidi, na malipo huko nje yanafanyika kwa usahihi zaidi. Lakini tuendelee kusisitiza malipo yaendelee kufanywa kwa usahihi na kwa uharaka zaidi, ili wakulima wale wapate jasho lao lile walilolifanyia kazi kwa muda mrefu toka mwezi wa 12.
Na mtazamaji Faida Online TV, hiyo ndio hali halisi ambayo umeisikia na kuona kutokana na mnada ambao umefanyika siku ya Septemba mosi 2024 na chama kikuu cha ushirika cha RUNALI katika mnada uliofanyika katika ofisi za chama hicho wilaya Nachingwea katika mkoa wa Lindi. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Tutazidi kukujuza kutokana na minada inavyoendelea kutoka kwenye chama hiki cha ushirika. Asante na kwaheri.